Wewe mwanaume, mimi demu, nipo tayari kwa chochote. Nipe sasa hiyo hela, nipe hilo buku.
Ilioni
Mimi nakupa chochote, nipe hilo buku.
Wewe ndo unatakiwa unipe mimi.
Sasa ani wewe bana unajikuta fanya hivyo bwana nawe tatu bwana. Mbona kuna mambo ya ajabu?
Shika. Ah.
Oh. Yangu.
Hiyo yako yote.
Tugawane je?
Ah, hii ya huyu. Vipi ya huyu? Au ulikuwa unataka zaidi?
Ah, yaani umesikia blaza?
Eh. Achana blaza. Yaani umesikia? Wewe ulikuwa unataka?
Uh-uh.
Eh.
Ngoja, wewe au wewe ungechukua.
No, no, hiyo chukua na zipo nyingi.
Yaani mimi nilikuwa na
Umesikia?
Kwa hiyo
Dada. Anti. Samani.
Koma. Koma tena ukome, umenisikia? Una shida gani? Shida yako ya kukaa hapa njiani kusimamisha tu wanawake kutongoza. Kwa hiyo mvua imekuja kusimamisha wanawake, si ndio? Wewe koma kabisa, shika adabu yako mbwa wewe.
Iko wapi?
Hivi hapa viatu vina uzoefu 40. Yaani vina kamba kutoka hapa chini mpaka hapa. Yaani ukivalia na kigauni kama hiki kifupi unapendeza.
40,000?
Ndio.
Wewe viatu vya
Alafu hii gauni.
Shwari inakuwaje?
Kama kawa vipi? Mambo?
Poa.
Kupoa.
Poa.
Samahani nilikuwa naulizia kwa Bukoba hapa, nimejichanganya mimi mgeni mgeni huku.
Ah, hapa mwanangu kwa Bukoba. Labda ulizia mbele mbele huko. Eh, wewe ulizia mbele mbele huko. Unasikia?
Wewe naye kwa Bukoba upajui wewe.
Kwa Bukoba mimi napajua. Wewe unapajua?
Kwa Bukoba si kule kuko changamka mpaka wanauza chips afu kuna maduka mengi. Eh, sasa sikia, fatisha hii njia, nenda na hii njia moja kwa moja mpaka pale. Utakuta duka ambalo lile pale kwa mbali linaonekana. Ingia pale, kuna kinjia. Halafu kunja mkono wa kulia. Nenda nawe moja kwa moja utakuwa umefika kwa Bukoba kwa sababu utaona maduka mengi na chips, yani kumechangamka. Eh, ndio hapo hapo kwa Bukoba.
Kashaelewa huyu, kashaelewa. Sasa sikiliza. Hapo kwenye
Unaona sasa blaza? Yaani kufika hapa mazingira yamenichanganya, yani hata sielewi nielekee mtaa gani.
Ah, wewe si umeambiwa upite. Unasemaje hapo? Apite?
Yaani fatisha njia, nenda nayo moja kwa moja mpaka pale lile duka unaliona lile. Pale kuna kinjia utaingia. Ukishaingia kwenye iko kinjia, kunja mkono wako wa kulia. Nenda nayo moja kwa moja. Utaona maduka pamoja na wanauza chips. Yaani hapo pamechangamka kama mjini. Huku kote ulipotoka huku kumepoa. Eh.
Ah. Fresh mwanangu.
Ah, poa.
Poa.
Sana muona hapa, hii hapa bei.
Sema sister.
Sikiliza, yani kwa Bukoba umepaona ukienda njia hii unakata. Ukishakata hivi kuna sehemu unakuta maduka pamechangamka changamka. Hapo hapo. Sasa hapo si ushapata hiyo nguo ya birthday. Kwa hiyo kilichobakia hapo ni kwenda kuchukua nini? Hivyo viatu.
Sio viatu tu, lakini kingine nataka picha.
Wewe tena. Sasa picha za nini bwana?
Mimi sijapiga picha afu tipo nataka nivae viatu virefu virefu, sitaki hivi vifupi fupi ah mimi sitaki.
Panya mende kunguni viroboto. Panya dawa ya mba fangasi upele mapunye. We sumu ya panya mende kunguni viroboto, sumu ya panya.
Kaka, kaka. Samani.
Angalia.
Size.
Salama.
Kwema kabisa.
Una dawa?
Zipo. Na dawa ya mbu, na dawa ya panya, na dawa ya kunguni, na dawa ya viroboto, na dawa Dawa ya mbu.
Tupe ya mbu. Ndio mbu anasumbua.
Sio ya mbu ile ingine umeitamka hapo.
Ah, matatizo ya watu wazima sasa. Na dawa ya kiuno, na dawa ya mishipa, misuli kukaza, misuli ya kichwa kukaza, na dawa ya uti wa mgongo, na dawa ya shingo kukaza, na dawa ya ugwe mgongo kukamata, na dawa ya misuli ya mikono kulainisha, pia na glycerin kwa ajili ya visigino.
Ah, sitaki hiyo. Nataka ile dawa ya nguvu.
Ah, msonobali ipo hapa msonobali ipo ya kupaka.
Ndio bei gani?
Unapaka. Hii shilingi 3,000, lakini kama tatizo liko serious nakupa ukatumia alafu nitapitia.
Chukua hii.
Yesu!
Shika hii.
Jesus.
Ah, hii ndio sumu ya panya.
Ah, hiyo dawa ya nguvu ya kiume, yani kwa uume uliolala, uume mlegevu, uume mdogo, unanyoosha, unarefusha na pia huko unakuwa standard.
Ukiwahi kumaliza.
Ukiwa unawahi kumaliza, hiyo nayo tatizo lake.
Ah.
3,000. Ila kama tatizo liko serious naweza nikakuachia ukatumia, alafu mimi nitakuja kukuuliza matokeo yake ndipo utakaponilipa.
Mimi nashauri kwamba uniachie kwanza aitumie. Alafu majibu yakishapatikana ndio uje uchukue hela yako.
Haina shida.
Maana tatizo hili liko serious.
Sijajua labda nikija nipitie nyumba gani kuwaulizia.
Aina hapo.
Unanichukulia mimi?
Sasa namchukulia nani kwani?
Dada.
Be.
Nikija labda kwa kesho kesho kuta ni nyumba gani? Kwa sababu hiyo mara nyingi tunaangalia wateja wetu.
Yaani hapa ukija hata usisumbuke. Umeona hiki barabara? Ukikunja hivi, ukienda hivi kuna nyumba moja ya rangi ya orange. Hamna ingine nyumba yenye rangi ya orange zaidi ya hiyo. Au mama unapiga Wewe.
Anatania huyu.
Basi haina shida, na nimependa ujasiri wako kwa sababu wanawake wachache kama wewe ndio wanaojitokeza mbele za watu kwa ajili ya kutetea wanaume zao.
Kabisa.
Na kama wanawake wengi mngekuwa kama wewe, wasingekuwa na tatizo la nguvu za kiume. Hilo tatizo linatibika, na hapo msonobali ndio mwisho, kiboko ya tatizo. Mwanangu, tumia msonobali.
Kia kaka, nikiona kimefanya kazi vizuri nitakwambia unileteni hata 10.
Zipo nyingi sana.
Ete.
Zipo.
Haya.
Zipo.
Wadi unakopesha.
Supele mapunye utango tango.
Wewe. Anakopesha ni kwa hujasikia hapa kwamba tunatumia kwanza kazi kisha fanya tunamlipa au? Iya, zoezi. Leo tunaanza nayo.
Upo serious umenichukulia mimi. Sasa mimi nina matatizo gani?
Kwani hujijui? Hujijui?
Sawa.
Tuondoke kwanza. Twende.
Kajaribu.
Nipe kidogo bwana. Nipe kidogo, twende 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 kidogo. Ile.
Ngoja basi mimi baadaye
Ah ah, sikiliza wewe ile.
Au vipi?
Mambo yako ya nipe kidogo. Nipe kidogo huyo. Cha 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 cha. Unaona bala lake? Umeona bala lake sasa? Sasa kuna ile nyingine ile kama unapiga.
Ah, nanga bwana.
Nipe zile. Sio unakumbuka siku ile
5,000 5. Skini 5,000 5 hapo unaweza ukaangalia ukaangalia pia ni bure kabisa. Ukiachana na hizo kuna chachandu. Chachandu hapa za kila aina na za kila rangi. Chachandu za kila aina na kila rangi kama mnavyoweza kujionea. Hii hapa inakufaa kabisa hiyo. Hiyo humo unakaa unatulia kwa sababu rangi yake yenyewe inaendana na wewe jinsi ulivyo. Na nyingine hizi hapa.
Sema nzuri.
Nzuri. Nzuri. Hizi hapa nauza 2,000 2,000. Hii sasa umeona hii jinsi ilivyo rangi yake na kwa jinsi ilivyokuwa pana, ilivyokuwa nene, na nikikuangalia hapo mwanangu enea kabisa. Kwa jinsi nikikupima
Mimi nilikuwa nataka tukafanye show.
Oh. Yaani ungejua mimi masuala ya kudansi dansi haya nishaachaga kitambo. Yaani bora hata ningekuwa naimba tungejua hiyo show tunaenda kufanya vipi. Una sherehe?
Hapana, yani show tukafanye, nilikuwa namaanisha tukafanye mapenzi. Kwa gharama yoyote ile nitakulipa. Ili mradi tu nafsi yangu irizike. Maana nakupenda sana je.
Yaani wewe unataka tuende ukafanye mapenzi na mimi? Na. Kwa upo serious kabisa. Yaani ujue sijategemea Sasha kama kweli ingefika siku kama ya leo. Yaani ingefika hatua wewe univunjie heshima mimi. Mimi sijategemea. Sijategemea.
Je, mimi sijakuvunjia heshima. Nimekwambia tu, nimeweka wazi hisia zangu kwamba nahitaji kufanya mapenzi na wewe.
Hamna.
Kwa gharama yoyote.
Hamna, hapo unanikosea. Wewe unanichukuliaje labda? Kweli wewe wa kunivua mimi utu wangu? Eh? Labda una nia gani na mimi? Eh? Yaani wewe umenichukuliaje mimi? Eh? Umeniona mimi mdangaji? Eh? Umeniona mimi najiuza au umenionaje mimi?
Je. Sasa hapo nilichokuvunjia heshima ni kitu gani? Kukwambia kwamba nataka tukafanye mapenzi?
Wewe umenionaje? Yaani wewe umenionaje? Eh? Labda nikuulize swali. Wewe una malengo gani na mimi? Eh? Au wewe ni
Ya kufika mbali, ya kufika mbali.
Hakuna. Hakuna. Wewe unaonekana kabisa huna malengo yoyote. Yaani ni yako unataka uende mimi ukanichezee afu uniache. Labda tu nikwambie.
Kwani kuniambia wewe hujawahi kufanya mapenzi?
Ah,